Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Samahani babangu, naomba nikuulize, si utakuwa unamjua huyu kijana? Maana nimeelekezwa, nimeambiwa mitaa hii, sasa mimi sipafahamu.
Namfahamu huyu kijana ila siku nyingi sijamuona. Ila huyu anakaa maeneo hayo hapo hapo. Hata mtoto mdogo ukimuuliza anakuonyesha kwao.
Ah, kwa hiyo niende hivi, niende hivi.
Hapo tu mbele hapo kuuliza, hata mtoto mdogo anakuonyesha nyumbani kwao. Ni maarufu sana huyo.
Haya, sawa, asante.
Haya.
Umekaa kinyonge, sijui nimalize nitakusuka. Sawa?
Muda unaenda.
Muda unaenda wapi? Nitakusuka bwana wewe, na wewe usinichanganye. Kusuka kwenyewe na kusuka bure.
Afadhali ya mwanzo mimi nilionyoa kuliko nyinyi mnahangaika kusuka.
Tena wewe bi mmoja nitakanisahau. Mapema tu pesa yangu.
Na hivi unavyofinya nadhani nitakupa hela, wewe suka tu.
Hebu thubutu kwanza. Leo tunabishana hapo tu kwenye pesa. Na ndio maana mwenzio huyu anakaga na malemba mpaka kesho simsukagi.
Sasa usuke. Suka bwana, hela unapewa.
Hey.
Mimi namuaga tu mwenzio.
Unaamua hela una
Nawaga naendaga saluni.
500 tu inamshinda huyu. Ha.
Nakufinya unafinya ndio maana sikupaji hela.
Sasa hizi,
Salama, karibu.
asante. Samahani, kuna mtu nimekuja kumtafuta, nimeambiwa nije nyumbani. Nikiuliza naweza nikaonyeshwa hiyo nyumba au hiyo sehemu. Ni huyu hapa, si mtakuwa mnaweza kumfahamu?
Namfahamu.
Namfahamu.
Wewe wa nini?
Nina shida naye.
Na alafu sio mtu tunamfahamu. Lakini mimi nina kama mwaka sijamuona.
Amerudi tu hapo juzi juzi.
Karudi? Dada, sio mtu tunamfahamu. Hapatikani mbali, anapatikana hapo tu. Ila kwema lakini
Kwema tu dadangu, ila sijali. Maana kuhusu sana mimi anaweza labda mmoja kanipeleka, maana nimehangaika muda mrefu, nimechoka. Samahani lakini.
Rozi mpeleke.
Nani?
Si Ndio dada.
Kwa hiyo mnaamua kunisakizia au sio?
Sasa wewe pale kwa rafiki yako yule nani yule nani?
Farida.
Yule marehemu. Si unazo unajulikana, mpeleke basi.
Mungu wangu. Kwa hiyo mnaamua kunisakizia au sio? Hakuna, wewe ndo unapojua kina Farida. Poa. Hawa watu wa kuangalia lakini.
Mbali gani hapo mpaka
So mnanisukuma sukuma hivi nenda, alafu nimkute mtu amekaa na suka, siwaelewi.
Tasukwa.
Nadhani mnanijua.
Bwana siuende.
Nenda bwana, sasa tunataka haja kusuka.
Hebu dada.
Kelele.
Karibu eh.
Ah.
Wewe kusuka kumeingiliwa. Kumwaga zenyewe.
Farida umekuwa.
Maginga, huyu ndo mdogo wake.
Mama ngapi? Makambe, makambe.
Samani, mi nimetokea Zanzibar, naitwa.
Zainab,
Umejuaje jina langu?
mimi nakujua, eleza shida yako.
Nilikuwa nimepita huko barabarani, nilikuwa namuulizia Chejo, ila nimefahamishwa hapa naweza nikampata.
Mimi simjui Chejo.
Mbona nimeambiwa hapa naweza nikampata?
Sijui, lakini mimi simfahamu.
Anaitwa Mbwela. Kwa nini?
Huyo mimi ni kakaangu. Anaanza yeye, nafuata mimi, kisha mdogo wangu. Na mdogo wetu wa mwisho alikufa kutokana na matatizo ya uzazi. Mwanzo tulipendana sana sana, ila kadri siku zilivyokuwa zinaenda nilikuwa naona ndugu zangu wakipotea. Kwa mfano kaka yangu alikuwa ni mtu ambaye hapendi kutii sheria. Yeye maamuzi alikuwa anayachukua ndani ya mkono wake. Mdogo wangu mapenzi yalitawala sana katika kichwa chake. Vivyo hivyo wa kike alijiingiza kwenye mapenzi kipindi bado yuko katika umri mdogo sana. Ngoja nikwambie kitu.
Bodi. Mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kaa.
Yupo geto? Pitie basi mara moja. Poa, inakuwaje?
Kama kaa.
Asikia. Shika mzigo. Kwa makini wa mzigo. Tutausambaza au vipi?
Oh, sijala nini?
Baridi.
Yeah. Got them tennis chains on and they real bling.
Lakini mhusika ni wewe. Imekuwaje umekubali?
Mimi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimeshindwa. Nisingeweza kuendelea kupingana na baba. Acha tu hii itokee.
Sakina, Unajua ni jinsi gani mimi nakupenda. Na moyo wangu hauwezi kabisa kuvumilia hicho unachotaka kukifanya. Hebu jaribu kufikiria mara mbili. Unaniachaje?
Acha tu iwe hivi. Mimi siwezi kuendelea kupingana na baba.
Mara ngapi nimekuambia uachane na yule boya? Wewe si unamaanisha yule anakuweza, si ndio? Wewe unajua kabisa nimetoa mali zangu na wazazi wako wamekula. Nitakuharibu wewe na nitamharibu yule boya afu mimi napotea. Hebu twende huko.
Oya, tembo.
Kausha bwana tetema. Sikiliza hivyo.
Eh, nini?
Kakako anakupiga.
Oh, tembo, tembo. No, oya. Mbona unampiga kijana watu vipi?
Huyu hapa aleta miausho, kakake aleta miausho, naye aleta miausho.
Sasa kama kafanya kosa kakake, kwa nini muadhibu huyu?
Yeye ana makosa yake, kakake ana makosa yake.
Okay, basi naomba sikilizeni. Hebu nendeni mwacheni huyu.
Sikiliza. Mshukuru sasa. Na tumewaacha huko sababu tunakuheshimu tu, sisi tukuogope wala nini. Oa, tuchezeni. Basi ipo wewe. Kakako anaelewa kitu gani naongea. Oa, twendeni. Mwache zote. Mbwa mmoja.
Wewe vipi? Wewe unafanya nini sasa? Eh? Mtakuja kuumizana. Michezo gani mnacheza hii? Ah, tatizo nini?
Kweli ustazi hata sijui yani.
Ujue wakati unakuta wanakupiga hapo unasema ujue. Unafanya nini mpaka wanakupiga?
Mimi sijafanya kitu ustazi, kweli tena.
Ila mtakuja kuumizana. Michezo yenu hii mnaifanya, mtakuja kuumizana. Haya, nenda nyumbani basi.
Asante ustazi.
Watoto wa mtaa huu. Kila siku hivi ndio yaani ndio wameanza.